Hili ni Zulia Jekundu la VOA Swahili. Ni mahala pekee ambapo panakupa habari za burudani zinazoendelea kote duniani. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Mazungumzo juu ya harusi ya kifalme iliyofanyika hivi majuzi kati ya Prince Harry na Meghan Markle bado yanaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mengi yamezungumzwa kwenye Twitter kuhusu Meghan alipokuwa akitembea kwenye eneo maalum kuelekea sehemu ya kukamilisha tukio zima la harusi yake, na bwana harusi alimfunua shela bibie na kumweleza umependeza. Yalikuwa ni masuala ya upendo na tabasamu kila wakati. Baadaye basi Meghan alibadili ile nguo yake nyeupe, yani shela alilovaa kanisani, na kuvalia nguo ya kwenye mapokezi iliyoshonwa na Stella McCartney. Wakati wa sherehe hizo, mchungaji Michael Curry kutoka Marekani kwenye hotuba yake basi alinukuu maneno ya Martin Luther King Jr. na alitaja utumwa na nguvu ya mapenzi katika kuponya. Si hilo tu, mtazamaji wa ZJ, pia ile kwaya iliyoonyesha utamaduni wa watu weusi ilimgusa kila mmoja kwa kuimba wimbo wa Stand By Me, wakati Elton John alipoimba nyimbo kadha kwenye mapokezi ikiwemo ile ya Your Song, Cycle of Life, I'm Still Standing na Tiny Dancer. Baadhi ya macelebrity basi walioshuhudia live ndoa hiyo ya Prince Harry na Meghan Markle alikuwa ni Amal na George Clooney. Hali kadhalika alikuwa Victoria na David Beckham. Vile vile rafiki mpenzi, rafiki mkubwa sana wa Meghan Markle, ninamzungumzia Serena Williams, alikuwepo pale na mumewe Alexis. Pia alikuwepo mama mwanadada maarufu anajulikana sana duniani, anaitwa Oprah Winfrey, aliweza kuhudhuria harusi hii live kutoka London. Kelly Clarkson kama unavyofahamu ndio alikuwa hosti katika zile tuzo za Billboard Music, na katika muda huo wa tuzo hizo alitumia muda huo ili kutoa heshima kwa waathirika wa tukio la ufyatuaji risasi lililotokea katika mji wa Santa Fe kwenye jimbo la Texas, akisema kwamba amechoshwa na matukio ya kukaa kimya na sasa anaomba hatua zichukuliwe. Wakati huo Janet Jackson alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi kupokea tuzo za Billboard Music. Macelebrity wengine waliokuwepo huko ni Taylor Swift, Ariana Grande, Christina Aguilera na Demi Lovato, Camila Cabello na Pharrell. Vilevile alikuwepo Ed Sheeran, aliondoka na tuzo kadhaa usiku huo. ZJ inakupa kudos wewe Janet Jackson na wale wote ambao walifanikiwa kupata tuzo usiku huo. Taylor Swift hivi ninavyozungumza yupo katika ile ziara ya kimuziki ya Reputation Stadium Tour. Basi akiwa huko Pasadena katika jimbo la California, alipanda jukwani na Selena Gomez wakiimba kibao Hand to Myself. Basi mtazamaji wa ZJ, nisiseme mengi sana, pata vitu hivyo katika ziara ya kimuziki ya Taylor Swift Reputation Stadium Tour.
Hands to myself. I mean, I could, but why would I want to?
Rihanna, ukipenda unaweza ukamuita Riri. Dada huyu amekuwa akikuza kipaji chake cha masuala ya biashara siku hadi siku. Hivi ninavyozungumza kupitia mtandao wa Instagram ametangaza kwamba anatoa vipodozi vya majira ya sama 2018. Vipodozi anavyovitoa ni pamoja na eyeshadows, highlighters na lip gloss. Celebrity huyu anaonekana kupanda chati kwenye anga za vipodozi tangu alipotoa vipodozi vya Fenty Beauty ambavyo kama unakumbuka vyema vilitoka Septemba mwaka uliopita. Basi usikose kuona au kujaribu vipodozi vya Rihanna vya Summer 2018. Masuala ya urembo na vipodozi ndiyo yanayotamba sana hivi sasa kwenye majarida, hali kadhalika kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook na kadhalika. Nisimalize uhondo mzima, hali halisi kuhusiana na hilo ni kama ifuatavyo.
Unapozungumzia urembo, huzungumzii urembo pekee, ni kuhusu uwezeshaji, na hilo unaweza kuwauliza mashabiki wa urembo kwenye BeautyCon huko New York.
Urembo hauna mwisho, ni namna ya jinsi unavyotaka kufanya na namna mwenyewe unavyotaka kuonekana.
It's deeper than just how it looks, it's how you feel. Beauty is limitless. So
Kwenye BeautyCon, nia sio tu warembo au wahariri wa masuala ya fasheni, lakini ni kwa maisha ya kila siku ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kubadilisha soko la urembo. Mamilioni ya washabiki wa mtandao wanatumia njia hii kuwataka wanaoandaa vipodozi kufikiria tena mtazamo wao kuhusu urembo.
There is no longer a publisher who's dictating what is beauty or what does health and well-being mean.
Hakuna tena mchapishaji ambaye anaelezea urembo ni nini au afya njema inamaanisha nini.
Now you have a generation of young people who are creators creating that dialogue for a consumer, but that consumer is really their friend.
Sasa hivi kuna kizazi cha vijana ambacho ni wabunifu, wanaanzisha mjadala kwa mteja, lakini mteja huyo ni rafiki yao na pia shabiki wao.
Their friend, their fan. It's a two-way conversation.
Hivyo basi ni mazungumzo ya pande mbili.
Nabela Nur ni Mmarekani Muislamu mwenye asili ya Bangladesh. Ameshirikiana na makampuni kama vile Sally Hansen na Benefit.
Mara nyingi watu wanafikiria kwamba kwa sababu mtu fulani ni mnene, basi hajipendi au anahamasisha mambo ambayo hayahusu afya njema. Mimi binafsi nina mwalimu wa mazoezi na ninakwenda kufanya mazoezi, na pia ninajaribu kula mlo sahihi na kuishi maisha yenye afya njema.
Tokyo Stylist, mtaalamu wa nywele, alianza kubandika ubunifu wake wa wigi kwenye Instagram na hivi sasa anafanya kazi na macelebrity kama Nicki Minaj, Beyonce pamoja na Rihanna. Ni ukweli unaoonekana ambao unapata wafuasi wengi kwenye mtandao na wenye majina makubwa. Ray Boyce ana wafuasi milioni 1.8 kwenye YouTube na anafanya kazi na makampuni kama vile CoverGirl. Kuelezea shauku yao kuingia katika biashara ya kweli, macelebrity hawa kwenye mitandao ya kijamii wanamvuta kila mtu kuwa pamoja kwenye safari yao.
Ni urembo unaofanya watu kucheka, urembo unaowafanya watu kujisikia vizuri, na ni urembo unaowafanya watu wajihisi vyema na ngozi zao.
Chris Teigen ametangaza kwenye Instagram kwamba yeye na John Legend wamepata mtoto wa kiume anaitwa Miles Stevens. Siku za nyuma Chris alizungumza kuhusu uzoefu wake juu ya msongo wa mawazo baada ya kujifungua, akisema anazungumza kwa sababu anataka watu wajue jambo hili linaweza kumtokea mtu yeyote yule, na kwamba hataki watu ambao wamekumbwa na mkasa huo wajisikie aibu au kuona kwamba wametengwa. Never say never ina maana gani? Si maneno yangu, yametoka kwa kina dada wa Fifth Harmony. Nini ambacho wanatuelezea sisi mashabiki wao? Nini ambacho wanataka sisi tujue kuhusiana na hilo? Kundi hilo lenye makao yake Miami wanajaribu kuwaeleza nini mashabiki wake? Wakati wanatangaza kutengana, video mpya ya muziki inatamba kwamba huenda kina dada hao wakaungana baadaye. Video ya Don't Say You Love Me inaelezea wasichana wakiwa na mavazi meupe na meusi wakiimba kwenye chumba kilicho wazi na kisha wakashikana mikono kabla kila mmoja kuondoka kivyake vyake. Pengine ndio wanasema kwa heri kwa mashabiki wao, lakini usihofu mtazamaji wa ZJ, kwani ZJ ipo kwa ajili yako. Ule msemo wa never say never nitakujuza kupitia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA. Beyonce au Queen B amenunua jengo la kanisa lenye mita za mraba 7,500. Jengo hilo lipo karibu kabisa na nyumba anayoishi mdogo wake Beyonce, ninamzungumzia Solange. Lakini baada ya kununua jengo hilo la kanisa, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Wengine wakisema kwamba je, kanisa hilo litaitwaje? Pengine litaitwa Church of Bey. Wengine wanasema kwa nini lisiitwe kanisa la Beyonce? Kama nilivyosema, mengi yanazungumzwa, lakini Zulia Jekundu lipo kwa ajili yako, litakujuza, litakuhabarisha na kukupa jina halisi litakalotolewa na Queen B mara baada ya ukarabati mkubwa sana kukamilika. Kulingana na TMZ na Fox News, wanasema kanisa hilo linahitaji ukarabati mkubwa sana, kwani ni jengo la kizamani. Linapokuja suala la filamu zinazoongoza katika majira ya summertime, majira ya joto kali, Hollywood haiwezi kuepuka kutaja filamu ya Avengers Infinity War. Wengi mtajiuliza ni kwa nini eh? Hadithi yenyewe ndiyo hii.
Filamu hii ya Avengers Infinity War imevunja rekodi kwenye ufunguzi kwa kuingiza dola milioni 630. Filamu nyingine iliyoweka historia ni Black Panther, ambayo ni filamu ya masaa 2.5 inayojumuisha milio maalum iliyorekodiwa kwenye mandhari ya milima, mabonde na sehemu nyingi zinazovutia zisizoelezeka.
Perfectly balanced, as all things should be. I hope they remember you.
Nobody's ever done anything like this before.
Hakuna mtu yeyote aliwahi kufanya hivi. Unachukua vipande tofauti vya vitu visivyolingana vyenye kuleta mafanikio na kisha unaviunganisha vyote kwenye filamu moja na hatimaye unatengeneza kitu kimoja kikubwa.
You're taking this many disparate franchises, really successful franchises, and combining them all into one movie, into one big finale.
Utengenezaji wa filamu hiyo umegharimu dola milioni 320, lakini ndani ya wiki kadhaa Disney na Marvel Studio ilipata zaidi ya gharama walizotumia. Uandaaji wa filamu kuanzia kwenye uandikaji wa maneno huenda pia unaonyesha mabadiliko zaidi ya filamu hizi ukilinganisha na kipindi cha nyuma wakati wa majira ya joto. Filamu nyingine iliyopata mafanikio mwaka 2016 ni Deadpool. Iliingiza takriban dola milioni 700 zaidi ya gharama ya utengenezaji, ambayo kampuni ya filamu ya 20th Century Fox ilihusika. Mashabiki wanatumai kwamba filamu ya Deadpool 2 itaendeleza hamasa walionayo na kutoa kitu ambacho ni cha kweli kabisa kama ilivyokuwa ile ya awali.
Welcome to Jurassic World.
Kampuni ya filamu ya Universal katika filamu ya Jurassic World Fallen Kingdom, ambayo imeambatana na ujumbe wa mazingira kuhusu wanadamu wakiwaokoa kenge wakubwa wasiangamizwe.
11 species. Blue is the last of her kind.
In 3.5 weeks, the Met will be hosting its annual ball, and we are going to rob it. Not the ball itself.
On the neck of Daphne Kluger.
Filamu ya Ocean's 8 inaelezea almasi, ikishirikisha waigizaji wa kike Sandra Bullock, Cate Blanchett na Anne Hathaway. Warner Brothers Studio inatarajia filamu hii itawavutia watazamaji wa kike.
Do we have to steal stuff?
Yes.
Down with the victim. We both know you need them. Stuck in the middle of all irrelevant.
Na iwapo hakuna hata filamu moja kati ya hizi kwenye Summer Blockbuster zitakazowavutia mashabiki wa filamu, basi kuna nyingine ya Tom Cruise ya Mission Impossible Fallout. Nisiendeleze uhondo mwingi, mashabiki wa filamu wanatakiwa kwenda wenyewe kuangalia filamu hii pia.
I've been running scams on the street since I was 10.
Wikendi imefika na Zulia Jekundu inafahamu vyema kwamba kuna mashabiki wengi sana wa filamu duniani.
I was kicked out of the flight academy
Jina Star Wars nina imani sio geni kwako, hususan wewe mpenzi wa filamu.
for having a mind of my own.
Ninavyozungumza ni kwamba kuna mambo mazuri.
I'm going to be a pilot.
Star Wars The Last Jedi itakuwa kwenye Netflix mwezi ujao.
Best in the galaxy.
Lakini wakati mambo haya yakitokea, kuna mazuri zaidi. Ni kwamba Solo, A Star Wars Story ndiyo kwanza imeingia mtaani.
That's yes.
Filamu hii basi inalenga kwenye kiini cha urafiki kati ya Han Solo, Chewbacca na Lando Calrissian. Filamu ya Solo, A Star Wars Story ilionyeshwa mara ya kwanza kimataifa wakati wa tamasha la filamu la Cannes huko nchini Ufaransa. Filamu hii ya masaa 2 na dakika 15 ina muda sawa kabisa na ile filamu ya Star Wars The Force Awakens. Basi mtazamaji wa Zulia Jekundu, nisimalize uhondo wote kuhusu filamu ya Solo. Zulia Jekundu au ZJ inakupa kionjo cha filamu hii ambayo ndiyo gumzo kwa wakati huu. Sina budi kusema shukrani kwa kukamilisha dakika 15 za ZJ au Zulia Jekundu kutoka barabara ya Independence Avenue mjini Washington DC. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Zaidi ya hapo nasema uwe na amani.
Tumia busara kuongoza na kutatua yale ambayo unaona yana busara kuwaeleza wengine.